Mama yetu Samia Suluhu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kagera Meja General Mbuge, kaimu balozi wa Omani Tanzania Asayid Safir Dr. Salim Saif, mwenyekiti wa bodi ya Istiqama Sheikh Badar bin Saud na viongozi wote wa Istiqama, mwakilishi wa serikali kutoka Omani, Sheikh wa mkoa wa Kagera Sheikh Harun Kichabuta, mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Ngeruko, mashekhe wote wa mikoa na viongozi niliofuatana nao, Abdulrafi Swedi Taib Swed na wengineo, waheshimiwa wabunge wote mliopo na mbunge wetu mwenyeji, waheshimiwa mawaziri wote mliofika na viongozi wote kwa ujumla wa serikali na chama na vyama vingine, waumini na wananchi wote, wakina baba na wakina mama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Rais, naona ni vyema kwanza nikupongeze wewe mwenyewe binafsi kwa kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania, ambayo inaonekana kazi iliyokuwa nzuri ambayo unaifanya wewe na wasaidizi wako, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri mbalimbali waliokuweko hapa na ambao hawapo. Kazi nzuri. Mtu akifanya jambo zuri anatakiwa jambo lile lielezwe, lisiwekwe likafichwa fichwa. Na wananchi sote sisi tunaona unayoyafanya na tunakuombea Mungu akujalie ili nchi yetu iweze kusimama vizuri. Na msemo wa Kiarabu unasema famarain kama samia, hakuwa mwenye kuona ni kama aliyesikia. Wananchi wote wa Tanzania wanajua kazi unaifanya na nchi inaendelea kupoa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki juu ya hilo na wasaidizi wako. Lakini pia niipongeze jumuiya ya Istiqama. Jumuiya, Mheshimiwa Rais na mgeni wetu rasmi wa shughuli hii ya leo, jumuiya ya Istiqama ilikuwako kwa muda mrefu mrefu sana hata kabla ya Wajerumani, na imefanya kazi nzuri sana, tofauti na inavyokuwa watu wanaielewa. Imefanya kazi nzuri sana na imeishi na Waislamu wa Tanzania na wananchi wote kwa ujumla kwa amani na utuvu na mshikamano na umoja, pasi na kigegezi wala matatizo ya aina yote. Haijapatapo kuonekana jumuiya ya Istiqama kufanya fujo ya aina yoyote au matatizo ya aina yoyote tangu ilipokuwa iko hapa. Utakumbuka hata Mheshimiwa Rais kwamba Ibadhi walikuwa wametawala, lakini ndani ya utawala wao waliachia madhhabu mengine kufanya kazi, na sikwambie madhhabu ya Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayh, ikiwa ni pamoja na kuwatoa wanazuoni kutoka Omani, kutoka Yemen, kutoka Masr kwa ajili ya kuja kufundisha watu wa madhhabi mengine ili waweze kuishi kwa amani na waendelee kutekeleza dini yao kwa weledi zaidi. Haya ni maajabu makubwa ambayo yameonekana yanayotokana na hii jumuiya ya Istiqama. Lakini kama hilo halitoshi, Istiqama kile ilipokuwa imeombwa msaada wa kujenga msikiti au madrasa mahala, kisha ikakubali ikaenda ikajenga msikiti au hiyo madrasa kwa mfano, haijaonekana kuwanyang'anya watu kile kiwanja, haijaonekana kuwanyang'anya watu title deed, haijaonekana wamewajengea tu kisha baadaye wanawaacha wenyewe wanaendelea, ukilinganisha na jumuiya nyingine ambazo zinatoa masharti magumu. Wanawajengea watu kisha wanataka na title deed, wanataka na ardhi, wanataka na imamu, wanataka na shekhe. Sasa hata ule msaada wenyewe unakuwa hauna maana. Lakini Istiqama Wanawajengea watu, wanawapa kwa mujibu wa maombi yao, wanawaachia wenyewe, watakuwa na imamu wao, watakuwa na mashehe zao, watakuwa na kila kitu chao. Wazee wa watu kijijini hawafahamu jambo lolote, wameamini kwamba nyinyi mtawajengea. Baada ya kuwajengea, mnawa double cross, mnawazunguka, mnakwenda kuchukua title deed yao, mnakwenda kuchukua ardhi yao. Haya ndio mambo yamejitokeza sana, ndio kesi zilizokuwa nyingi pale katika meza yangu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Katu abadan sijapata kuona kesi ya namna hiyo kupitia jumuiya hii ya Istiqama. Jumuiya ya Istiqama tunashirikiana nayo vizuri na inafanya mambo mazuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa sipo nchini, mimi nilikuwa niko Masri, Cairo, katika mkutano mkubwa wa mamufti dunia nzima na watu mufakirin na muthaqafin, wataalamu mbalimbali wa dini wameitwa kutoka dunia nzima pale Cairo, na mufti wa Cairo na Wizaratul Awqaf iliyo chini ya Muhammad Mukhtar Guma. Tumekaa kule kwa muda mrefu na nimeiwakilisha vizuri Mheshimiwa Rais nchi yetu ya Tanzania, na bendera yetu ilikuwa ikipepea na tumepata mambo mazuri. Nimejaribu kukatisha siku moja ya mkutano ili kuwahi shughuli hii. Mimi nimerudi jana hapa, nikuwahi shughuli hii na kuweza leo kuhudhuria katika shughuli yetu hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umuhimu wa hii jumuiya ya Istiqama na kazi ambazo wanazifanya. Kama kuna watu wanahitajiwa kupewa msaada, basi Mheshimiwa Rais hawa wanahitajiwa kupewa msaada, ingawa na wengine wote wanahitajiwa vile vile kupewa msaada. Umeona kazi zao walizozifanya katika maendeleo ya nchi, viwanda, kilimo na mengineyo. Mimi mwenyewe nawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awape taufiki zaidi. Jingine ambalo Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni fursa nimeipata, sitopata tena fursa kama hii, nigusie juu ya masala ya sensa kidini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza sensa kiserikali. Mimi nataka kuzungumza kidini kwa sababu kuna wajinga fulani wanaona kwamba sensa haiko katika dini. Ya la ajabu. Huyu shekhe huyu anatoka sehemu gani? Kasomea wapi shekhe wa namna hii? Anaona sensa kwamba jambo ambalo halipo. Sensa ipo katika Uislamu, sensa ipo katika dini. Muda si rafiki kutaka kuleta mchanganuo wa wapi pameelezwa kwamba sensa ipo. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuwa sensa ipo. Maneno ya mkato ni kwamba sensa ipo na wajitokeze Waislamu na wananchi wote kwa ujumla hiyo tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa, kwa sababu hayo yote yanajumlisha kuleta maendeleo ya taifa letu. Ninawaagiza mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, makhatibu, mashekhe wanaotoa mawaidha mbalimbali katika hafalati mbalimbali na katika mwahala mbalimbali, wajaribu kuizungumzia sana hii swala la sensa ili kuwahimiza watu kuweza kujitokeza tarehe 23 Agosti 2022 kwa ajili ya kuhesabiwa. Ni kwa ajili yetu sisi, wala mtu asione katika fikra yake kwamba serikali imezungumzia sensa, kwenda katika sensa ni jambo ambalo la serikali, tunaishughulikia serikali, tunahangaikia serikali. Sio swala la serikali, ni swala la wananchi wa Tanzania, ni swala la maendeleo ya sisi wenyewe kama wananchi wa Tanzania. Serikali inasimama kuangalia maslahi ya wananchi, ni pamoja na kuangalia madawa kiasi gani, kuangalia kitu gani kiasi gani. Hayawezi kuyafanyika hayo kama haijulikani idadi yetu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Jingine nigusie kidogo masuala ya mauaji yanayojitokeza tokeza. Watu wamepoteza dini sasa hivi, Mheshimiwa Rais. Wamepoteza dini, wamepoteza ucha Mungu, hawamuogopi Mungu tena, hawaogopi kitu chochote, wanauana ovyo. Mtu anamuua mtu mwingine, kisha baadaye anapata akili mbaya, anajua na yeye, alafu anakuwa na hakika kwamba hana neno yeye. Kuna ile rest in peace kwamba akitoka pale hakuna zake akhera, ajipunzikia tu, hakuna jambo lolote litakalokuwa limefuata. Sio kweli. Dini haitaki kuitoa nafsi, kuiua nafsi nyingine. Mwenyezi Mungu ameharimisha mtu kumuua mtu mwingine. Sikwambii kumuua, kumvunjia heshima mtu mwingine, dini haitaki. Yaani wewe ukajifanya ukajitia usogora wa kuweza kumvunjia mtu mwingine heshima, dini haitaki. Sikwambii kumuua. Mtu anafikia mahala anamuua. Kuua nafsi ni katika al-kabair, ni katika dhambi kubwa ambazo zitawaangamiza watu wengi. Nasimama hapa kwa sababu nchi yetu inataka kuingia watu kujitoa katika dini. Hawana dini, hawana uchamungu, wanataka kuingia huko. Tusiwafuate watu wenye fikra ya namna hiyo, na tunawaonya na kuwanasihi watu wenye namna hiyo waache tabia hizo, warejee katika uchamungu na wajue kuiua nafsi ni haramu na kujiua mwenyewe pia ni haramu vile vile. Kuua mtu ni haramu na wewe kujiua ni haramu. Mathalan, mtu ukinywa sumu ili ufe, kisa una shida, upate chakula, umeudhiwa na nini, alafu ukajiua. Na mtu ajiua katika kitu kitewevu, ajiua labda kaudhiwa na mke tu mathalan, anaudhiwa na mke, yeye anakwenda anajiua maskini, anajinyonga, anajipiga kisu, anajipiga bunduki na nini, so, hataki tena kuishi duniani. Umeambiwa kule kuna maisha ambayo wewe hujayatengeneza huku duniani, maisha ya akhera mpaka utengeneze hapa ndio utaishi vizuri kule uliko. Kwa hiyo nawaomba mashekhe na viongozi wote wa dini, Waislamu na wenzetu wasiokuwa Waislamu, na viongozi wetu tunao hapa kina Mzee Kilaini na wengine, tujaribu kuzungumza sana juu ya masuala haya ya watu ambao wanaleta utaratibu usiokuwepo katika nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani, nchi ya kupendana, nchi ya kushirikiana, nchi ya kuombana chumvi, nchi ya kuombana mchuzi, nchi ya kuombana mahala pa kukaa, sio mahala pa kutia hofu katika nchi mpaka ikawa la yahillu limuslimin an yurawia musliman, si halali kwa Muislamu kumtisha mwenzake, akamtisha mwenzake tu, akamtisha tisha, akamkefya kefya mpaka bwana akatoka jasho kwa hali yake mbaya. Hii si halali, ni haram mutlaq. Sikwambii kujua au kumuua mtu mwingine. Mheshimiwa Rais, utanisamehe kidogo, nilikuwa nataka nigusie hapa kwa sababu hili jambo ambalo liko katika watu wa itikadi na watu wa imani na watu wa dini kulisemea. Nyinyi kama serikali kulisemea likaisha, haliwezi likaisha. Lakini watu wa dini wana dauru, wana role kubwa ya kuweza kusema na watu wakawasikiliza, kwa sababu wanagusa katika zile itikadi zao. Kama nilivyosema hapa kwamba mtu akijiua au akimuua mtu mwingine motoni moja kwa moja. Kwa hiyo jambo hili likemewe na watu wa dini na tulifanyie shughuli kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inapoa, hakuna masuala ya mauaji. Dunia nzima inatuelewa. Mimi nimefika Masri, nikaenda katika ofisi ya yule mkuu waziri wa mambo ya aukafi na mambo ya kidini Muhammad Mukhtar Guma. Jambo la kwanza katika kumsifu, ewe unayetoka katika mji wa amani, ananiambia hivyo. Ewe wenye kutoka katika mji wa amani, mji wenye utulivu, anasifu hivyo kwa sababu imesifika kumbe dunia nzima sisi wa Tanzania ni watu wa amani na ni watu wa utulivu, na tunalingania hilo, na watu wamefanya kwenye makimbilio. Tusiwape nafasi watu wa namna hii, tuzungumze, tuwarudishe katika itikadi, tuwarudishe katika uchamungu, watu wajitambue wapo katika sayari hii ya dunia, watakwenda akhera, na akhera ukifa tu unaanza kuulizwa tangu pale umeanza kufa. Jingine Mheshimiwa, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha hija, na kipindi hiki wakati wanaendelea watu na taasisi mbalimbali na harakati za hija. Kwa hiyo utaona watu wanahangaika, na wanaokwenda hija tunawaomba waiombee nchi amani, wamwombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waiombee nchi utulivu, waziombee taasisi zetu za kidini kama Istiqama na nyingine zote kwa ujumla. Sikwambii BAKWATA, BAKWATA iombeeni zaidi, kwa sababu ndio chombo, ndio midhallatul Islam, ndio kivuli au umbrella ya Waislamu. Taasisi zote ziko chini ya umbrella hii, kwa sababu haiwezekani katika nchi kuwa na watu wengi wenye sauti. Serikali itakuwa inamuuliza nani? Lazima tuulizwe sisi kuhusiana sisi na Uislamu na taasisi nyingine, tuulizwe sisi. Kwa hiyo muiombee nayo dua nyingi sana. Lakini si vibaya Mheshimiwa Rais kama pia utatupa mahujaji na nini, pia sio jambo baya. Mheshimiwa Rais, kuna salamu zako nyingi ambazo nimepewa kule Cairo na waziri wa mambo ya dini, lakini na mshauri wa rais Usama Al-Azhari amesema nisalimie sana, tumefurahi sana kumuona Tanzania yuko mama na tawala wake mzuri, uongozi wake mzuri. Amenipa salamu, kama sikuzungumza hapa asa wa Allah nikasahau. Na wamekuombea sana dua katika maeneo mazuri ambayo yana baraka. Na vile vile kuna salamu zako Kutoka katika ubalozi wetu wa Tanzania ulioko nchini Cairo, nchini Misri Cairo pale, kwa Mheshimiwa Balozi Nchimbi pamoja na mwambata wake Mheshimiwa Ismaili na wengine wote waliokuwa katika ubalozi ambao walikuja kunipokea airport na wakanipeleka mpaka nyumbani kwenda kula chakula, nikajikuta kama niko Tanzania hivi, kwa sababu nimekuta ugali, nimekuta bada, nimekuta kila kitu. Wanafanya kazi vizuri kwa kweli, na ndio maana tunakuombea Mungu, kwa sababu una wasaidizi wazuri, una mawaziri wazuri, una manaibu waziri wazuri, una wakurugenzi wazuri, una makatibu wazuri, una viongozi waandamizi wazuri, una wakuu wa mikoa wazuri. Mwenyezi Mungu amekupa baraka kubwa sana, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atatia baraka katika nchi yetu. Mwisho, kuna hawa watu wa CRDB Baraka Islamic Banking wamefanya jambo moja kubwa sana la kuanzisha dirisha hili, na Waislamu wanapongeza jambo kama hili. Baada ya kuzungumza mambo kama hayo, alafu minkum wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.